Yesu atubariki. Basi kwa kumheshimu Mungu ninaomba tusimame. Ni saa ya neno takatifu. Tupo hapa tulipo kwa sababu ya Mungu. Tutamheshimu Mungu na kumshukuru maisha yetu yote. Inua mikono yako. Bwana Yesu, wewe ni mwema. Wewe ni mwenye nguvu na baraka tele. Tunakushukuru kwa ajili ya neema nyingine tena madhabahuni. Tunaamini Bwana uko upande wetu kila itwapo leo. Tunakaribisha nguvu zako. Tunakaribisha na uwepo wako. Ukatawale kwa neno lako, na ukatuongoze kwa neno lako, na ukatuwezeshe kwa neno lako. Asante kwa ajili ya neema hii. Asante kwa ajili ya wateule hawa. Mungu, ninaamini unaenda kutenda. Kwa jina lako Yesu. Amen. Yesu atubariki sana. Ninaomba ukae. Na Mungu anaenda kutusaidia. Mgeukie neighbor, mwambie Mungu anaenda kukusaidia leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuwa na imani na amani. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa na uwepo wa Mungu umejaa tele mahali hapa. Mungu atubariki. Tutakuwa na somo linalosema kutengeneza njia ya maisha au kufungua njia ya maisha. Na Mungu akusaidie kuelewa vizuri leo. Hebu sema, E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, njia zangu za maisha ziweze kuwa huru, njia zangu za maisha ziweze kuwa na matokeo, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Turudie tena kwa sauti ambazo Mungu atazielewa vizuri zaidi. Sema, E Bwana Yesu. Sema tena, E Bwana Yesu, ninaomba uwepo wako leo juu ya maisha yangu haya. Ninaomba nguvu zako na Roho wako Mtakatifu anitangulie leo kufungua njia za maisha, kutengeneza njia za maisha, kufungua njia za maisha, kutengeneza njia za maisha, kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akusaidie. Ana mpango na wewe. Kuna jinsi Mungu amekuwa akikuelekeza katika maisha yako haya, katika hatua zako, katika neema yako ya kila itwapo leo, lakini haukutulia au haukutilia maanani. Na Mungu tabia yake ni kwamba akikueleza kitu na usikitilie maanani, hicho kitu kinapotea au kinakata kabisa, kwa sababu Mungu hapotezi malighafi zake. Bwana Yesu asaidie sana. Akikuelekeza kitu na aone hauna haja nacho, atatafuta njia nyingine. Swali la kujiuliza, kuongozwa na Mungu inamaanisha nini ili kufungua njia zako za maisha? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Ni vitu ambavyo watu wa Mungu inatakiwa tuvielewe sana katika neema ambayo Mungu anakupa huku duniani. Inaweza kawa tayari una maelekezo, lakini haujawahi kuyatekeleza yale maelekezo ambayo Mungu ameshawahi kukupa. Na tunaelekezwa vitu vingi sana na neno la Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwa bahati mbaya sana, vile ambavyo hatutakiwi au tulivyokatazwa kufanya na Mwenyezi Mungu ndivyo tunavyovifanya. Na vile ambavyo inatakiwa tufanywe na tumeelekezwa na Mungu hatuvifanyi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuongozwa na Mungu inamaanisha hatua zako kukupeleka mahali pa msaada. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anaelekeza hatua zako mahali pa msaada. Anaweza asiseme na wewe, anaweza asiongee na wewe, lakini utayari wako wa kuelekezwa naye anaelekeza hatua zako mahali ambapo utapata msaada. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ule utayari wa ndani yako kuhusu Mungu Anaweza akaelekeza hatua zako kuelekea katika msaada ambao unauhitaji upate kutoka kwake. Anaweza asiseme na wewe, anaweza asizungumze na wewe, lakini ule tayari ya kwamba Mungu yuko upande wangu, na ukachukua ule utayari, kuna mahali hatua zako atazielekeza katika msaada. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna wakati Mungu anakuelekeza inuka, nenda mahali fulani, inuka, kutana na mtu fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu ninaomba unisomee kile kitabu cha Zaburi ile ya 37 mstari ule wa 23. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unakuta kuna maelekezo unapewa, inuka, nenda mahali fulani, inuka, kakutane na mtu fulani. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo Mungu kukuongoza ni kukuelekeza hatua zako mahala pa msaada. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ninaomba unisikilize vizuri, soma kile kitabu na Mungu akusaidie.
Kitabu cha Zaburi sura ya 37 mstari wa 23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana.
Hatua za mtu haziimarishwi na mtu. Amesema hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana,
naye aipenda njia yake.
Naye aipenda njia yake.
Amen.
Usiwahi kuimarisha hatua zako, hutafika. Hatua za mtu zimeimarishwa na Bwana, na sio kuimarishwa tu, naye aipenda nini? Njia yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize. Hebu angalia hatua zako, umekuwa ukizipeleka wapi? Toka alfajiri ya leo mpaka jioni ya leo, hatua zako umekuwa ukizipeleka wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Toka umeanza kujitambua, hatua zako umekuwa ukizipeleka wapi? Adui kukuongoza inamaanisha nini? Adui kukuongoza inamaanisha kukuongoza hatua zako maeneo ya uharibifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku zote adui anapoongoza hatua zako, hawezi akakuongoza katika maeneo ambayo ni salama, ni ya msaada. Adui anapoongoza hatua zako, anaongoza hatua zako kukupelekea katika uharibifu. Bwana Yesu asaidie sana. Mahali ambapo hatua zako zimeenda, unapata msaada au unakwama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hebu jioji mahali ambapo uko kwenda, hatua zako zimepata msaada au hatua zako zimekwama. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna watu wako hapa wamemeza kiburi chao, wakijifanya wamefanya kusahau au kujisaulisha neema ya Bwana. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo umeamua kujiongoza, na baada ya kuamua kujiongoza umemeza kile kiburi chako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukishasema umesema, lazima ujiulize. Bwana Yesu asaidie sana. Ukishaongea umeongea, lazima ujiulize. Hakuna siku Mungu atakuongoza na ushuke chini. Inawezekana tangu uingie kwenye uharifu fulani au uharibifu fulani, maisha yako ndio yanashuka. Sasa ni afadhali kuvunja uchumba kuliko kuvunja ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Inaweza ikawa kuna mahali umeamua jambo fulani, Bwana Yesu atusaidie sana, na toka umeliamua na haujawahi kuona matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana ninasema ni afadhali uvunje uchumba kabla hujaivunja ndoa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Mungu kukuongoza ni kukupa ufunuo ufanye nini. Mungu akikuongoza katika kazi ya mikono yako, anakupa ufunuo juu ya hii kazi ufanye nini. Mungu akikuongoza katika biashara yako, anakupa ufunuo juu ya hii biashara ufanye nini. Bwana Yesu asaidie sana. Usishabikie mimi ninaomba masaa 10. Usishabikie mimi ninafunga siku 21. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Je, katika kufunga umeongozwa nini? Katika kuomba umeongozwa nini? Hilo ni swala ambalo linatakiwa uelewe. Mungu ni Mungu wa majibu, Lazima akupe cha kufanya katika mwongozo ambao anakupa. Kama hajakupa cha kufanya, aidha sijamuelewa, aidha sijajiwakilisha vizuri kwake. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo inatakiwa ujisalimishe vizuri kwake, au hujamkubali. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo inatakiwa urudi mara ya pili, urudi na mara ya tatu, ili Mungu akuelekeze na umkubali. Bwana Yesu asaidie sana. Wengi mnafunga na kusali. Je, Mungu alishai kukuonesha cha kufanya katika kufunga kwako, katika kusali kwako? Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba uniongoze leo. Ninaomba unipe neema leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo tamani Mungu akuongoze na akupe ufunuo. Tamani Mungu awe upande wako na akupe ufunuo. Tamani unamshirikisha Mungu jambo lako na akupe ufunuo juu ya lile jambo. Usiwahi kwenda kwa hatua zako. Bwana Yesu asaidie sana. Ni somo na maombi siku ya leo. Muhimu sana kufanya maombi katika kila jambo ambalo Mungu anakuelekeza na kupata ufunuo na kupata majibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hili ni somo la muhimu sana ambalo litaambatana na maombi. Bwana Yesu asaidie sana. Ni somo ambalo linaweza kukusaidia kufungua mambo mengi sana yaliyofungwa kwenye maisha yako. Kuna mtu anaweza akanielewa. Katika ulimwengu wa roho zipo njia zinazoweza kukuongoza au kuongoza maisha ya mtu na kumfanya mtu awe jinsi alivyo. Tafakari hapo ulipo, ni maisha gani unayoishi, na hayo maisha ambayo unaishi ni njia gani ambazo umepita na zimekufanya jinsi ulivyo hivyo sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Ipo njia inayoweza kukupeleka kwenye uzima na ipo njia inayoweza kukupeleka kwenye uharibifu. Pia ipo njia inayoweza kukupeleka kwenye mafanikio. Kwa hiyo kuna njia pia inayoweza kukupeleka kwenye kushindwa. Ipo njia inayoweza kukupeleka kukufanya uwe na amani, na kuna njia ambayo unaweza ukaipita na ikakuharibia maisha yako yote na usiwe na amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu anaweza akanielewa. Jitafakari, ni njia ipi unapita na imekufanya uwe jinsi ulivyo. Kuna njia yako umepita, mtu wa Mungu, na toka unapita ila njia yako ya maamuzi yako wewe ndivyo ulivyo sahihi, ndio maisha ambayo uko nayo sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Una maisha ambayo hayaeleweki, angalia njia ambayo uko nayo ni ipi. Una maisha ambayo hayana mwanga, angalia njia ambayo uko nayo ni ipi. Bwana Yesu asaidie sana. Ipo njia inaweza kukufanya uwe na huzuni. Ipo njia inaweza kukufanya utende dhambi hata kama hutaki kutenda dhambi. Kuna mtu anaweza akanielewa. Ipo njia inayoweza kukufanya uteseke hata kama hutaki kuteseka. Kwa hiyo mahali popote ulipo kimaisha, kuna njia imekuongoza kukufikisha hapo ulipo. Kwa hiyo ukisoma kwenye maandiko Luka ile sura ya 3 mstari ule wa 4, unamuona Yohana Mbatizaji akisema itengenezeni njia ya Bwana, alafu anasema yanyosheni mapito yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hebu ninaomba unisomee hapo na Mungu atusaidie. Tutamani sana kuongozwa na Mungu. Tamani njia yako Mungu aitambue. Tamani njia yako Mungu aielewe. Hapo ulipo na maisha ambayo umefikia, kuna njia umepita. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna njia ambayo hujaamua kuiacha na kuelekea njia ambayo itakufanya uwe na mafanikio, uwe na amani.
Kuna kiburi chako kimekuzamisha. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kuna maisha unayaona sio maisha fasaha kwako, na unaelewa kabisa na unaona kabisa, lakini na njia ambazo unaona unapitia sio njia ambazo zitakusababisha uone matokeo ya Mungu katika maisha yako. Kuna mtu ananielewa? Na bado hujafanya maamuzi ya kumtafuta Mungu ili uweze kutoka kwenye shimo la uharibifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna mahali unaendelea kushikiliwa kwa sababu ya njia ambayo umeichagua. Kuna mahali ambapo unaendelea kukwama kwa sababu ya njia ambayo umeichagua. Kuna mahali ambapo huwezi kuona tokeo kwa sababu ya njia ambayo umeichagua. Kwa hiyo ipo njia ambayo umeichagua itakufanya uendelee kuteseka, na ipo njia ambayo umeichagua ambayo itakufanya uendelee kuwa duni, na kuna njia ambayo umeichagua ambayo itakufanya utende dhambi hata kama hutaki kutenda dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Jinsi ulivyo na maisha ambayo uko nayo saa hii, ni njia ipi ambayo imekufikisha hapo ulipo? Ni njia ipi ambayo imekufanya uishi maisha ambayo unaishi na unaona sio position yako? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema, Bwana Yesu, nakataa kila njia ambayo inanipeleka kwenye uharibifu, naipinga kila njia ambayo inanipeleka kwenye upotevu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo naongea na mtu ambaye atabadilisha njia yake. Leo naongea na mtu ambaye atatamani Mungu amwongoze kila hatua ya maisha yake. Roho wa Bwana leo ajae ndani yako. Sema amina na utabarikiwa. Hebu toka kujiongoza mwenyewe. Tamani Mungu akutengenezee njia. Njia ya baraka, njia ya mafanikio, njia ya kuinuka, njia ya kuona mwanga katika kila jambo ambalo unalifanya kwenye maisha yako. Wewe hutakiwi kuishi jinsi unavyoishi sasa. Kuna kiwango inatakiwa ufikie cha maisha yako. Kuna kiwango inatakiwa ufikie cha baraka yako. Kuna kiwango inatakiwa ufikie cha mafanikio yako. Na ukijiangalia ndani yako unaona haya maisha ninayoishi sio kiwango changu. Bwana Yesu asaidie sana. Unaona kabisa sio kiwango changu. Ni maisha ya kuaibika, ni maisha ya kudhalilika, ni maisha ya kula kwa tabu, ni maisha ya kuhangaika na kutafuta kwa jasho lakini sipati. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabariki. Leo geuka, angalia njia unayopitia ni ipi. Hayo maamuzi uliyoyafanya kwenye hiyo njia inaweza ikawa sio njia sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya Adam kukataa kuongozwa na Mungu, kuna njia aliiendea. Baada ya Yona kukataa kusikia sauti ya Mungu, kuna njia aliiendea, na ile njia haikuwahi kuwa salama kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka aliposaliti amri akiwa kwenye tumbo la samaki, na akaweka nadhiri na Mungu, akamwambia Mungu, ninaomba unitoe kwenye tumbo hili. Utakaponitoa kwenye tumbo hili la samaki, ile njia ulionielekeza nitaifuata. Bwana Yesu atusaidie sana. Akafunga nadhiri na Mungu katika mateso makali ndani ya tumbo la samaki. Na baada ya muda kukubali njia ya Mungu aliyomwelekeza, akatapikwa ufukweni mwa bahari. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu leo anachukua njia ya Bwana, na baada ya kuchukua hiyo njia kwa uaminifu, kuna mahali utaelekezwa na Mungu na utaenda na utaona matokeo, na utaona mwanga, na utaona baraka, na utaona neema kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akuponye jioni ya leo. Ndio. Hebu chunguza moyo wako. Kuna njia unayokuwa nayo siri sirini imekufikisha hapo ulipo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Hebu angalia hiyo njia ambayo unaenda nayo mama. Hiyo njia inayoenda nayo dada inaweza nikawa ni fumbo kwa wengine, lakini ndani ya moyo wako unajua njia unazopita. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unaona kabisa haina mwelekeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo hebu badilika. Hujawahi kuomba kwa kumaanisha. Hujawahi kufunga kwa kumaanisha. Hujawahi kumkaribia Mungu kwa kumaanisha. Hujawahi kumtafuta Roho kwa kumaanisha. Hujawahi kujikabidhi mbele za Mungu kwa kumaanisha. Yaani mambo yako yamekuwa ni juu juu, juu juu. Na Mungu unayemtafuta kwa bahati mbaya sana sio wa juu juu, ni Mungu ambaye hafananishwi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna neema ambayo inatakiwa ikurudishe kwenye njia sahihi ya kuzungumza na Mungu katika taratibu na wakati sahihi na muda sahihi na siku sahihi kwa ajili ya Mungu. Anasema yeye ni mzee wa siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kila njia utakayoongozwa na Mungu every day, every hour itakuwa ni siku bora kwako, kwa kuwa yeye ni mzee wa siku. Sema amina, ubarikiwe. Na leo atakuzukia kwenye maisha yako, na leo atatengeneza njia yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo nakataa kuongozwa na njia yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Kuna njia ambayo umeichagua na toka umeichagua haijawahi kukuacha salama. Bwana Yesu asaidie sana. Toka umechagua yale mahusiano hujawahi kubaki salama mpaka siku ya leo. Ni heri uvunje uchumba kuliko kuvunja ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema nakataa leo leo kila njia ya uharibifu kwenye maisha yangu, na ikataa, na ipinga, na iondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu leo vunja ile agano baya na hiyo njia unayopitia. Bwana Yesu asaidie sana. Vunja hilo agano baya ambalo limekusababisha upite kwenye njia ambayo kila itwapo leo ni wa kuteseka, ni kudhalilika, ni kupata majuto, ni mtu wa kulaumiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila unagusa vitu haviendi kwenye maisha yako. Kabla kijaisha hichi kinatokea hichi. Badala vitu vyema vikufate, baraka itoke hii ingie nyingine. Badala unaenda vice versa, unaenda kinyume, likitoka teso hili linaingia teso hili. Hujawahi kupumzika. Bwana Yesu asaidie sana. Hujawahi kuwa na furaha. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hebu chunguza ni njia ipi ambayo umeichagua. Kuna njia ambayo umeichagua ndio inakusababisha unakosa furaha, ndio inakusababisha unakosea, ndio inakusababisha unatenda maovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kama utendi maovu, lakini kuna njia ambayo uko umezungukwa, unalazimika tu kuingia kwenye utendaji ambao sio sahihi katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Haujawahi kuiba, lakini kuna njia ambayo imekufanya ukae na watu ambao wako na hiyo tabia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata Waswahili walisema samaki mmoja akioza ni wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Emgeukia maisha ambayo yatakufanya uelekee katika njia ambayo itakuweka salama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Emsema leo leo nimepewa amri na amrisha leo kila roho ya giza inayonisababisha niende kwenye njia ya mauti, na ikataa, na ipinga, na iharibu kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna mtu anaelewa vizuri? Emsema hii hali ya kuchoka sio ya kwangu. Sema hii hali ya kudhoofika sio ya kwangu. Sema hii hali ya mateso sio ya kwangu. Sema hii hali ya matatizo sio ya kwangu. Na ikataa, na ilaani, na ipinga kwa Kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mauti itatoka kwenye vitu vyako. Kuna mauti itatoka kwenye kazi yako. Kuna mauti itatoka kwenye ndoa yako. Kuna mauti itatoka kwenye familia yako. Sema amina, ubarikiwe. Usiwahi kurudi nyuma, Yesu yuko upande wako. Usiwahi kukata tamaa, Yesu yuko upande wako. Sema amina, ubarikiwe. Anaweza kuponya huo ugonjwa, anaweza kuponya hilo tumbo, anaweza kukupatia kazi, anaweza kukufanyia njia ya kuajiriwa, anaweza kukutengenezea heshima. Shida ni njia ipi umeichagua? Bwana Yesu asaidie sana. Shida ni njia ipi ambayo imekufikisha hapo ulipo? Bwana Yesu asaidie sana. Hiyo njia ambayo umeenda na imekufikisha hapo ulipo na unaona upati tokeo, elewa ya kwamba kuna njia ambayo inatakiwa uiendee ili uongozwe na uweze kuona matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba unisome bana.
Nasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 3 na mstari wake wa 4 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana.
Sauti ya mtu anayelia nyikani anasema itengenezeni njia ya Bwana,
yanyosheni mapito yake.
Yanyosheni mapito yake.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, alafu anasema yanyosheni mapito yake. Maana yake katika maisha tunayoishi kuna njia zinatakiwa kutengenezwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Itengenezeni njia ya nini? Ya Bwana. Katika maisha yetu kuna njia inatakiwa kuitengeneza ili kutusaidia tuweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kuna njia inatakiwa itengenezwe ili kutusaidia kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa maneno mengine, njia za maisha zisipotengenezwa hatuwezi kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Njia zetu za maisha zisipotengenezwa hatutaweza kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Njia za Mungu zisipotengenezwa, kuna vitu hatuwezi kuvipata, kuna mahali hatuwezi kufika. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tukitengeneza njia zetu, kuna mahali tutafika na kuna vitu tutavipata. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaelewa kabisa, tunaambiwa tutengeneze njia zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutengeneze njia ya nani? Ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie leo. Kuna ushindi hatuwezi kuupata na kuna uzima tutaukosa kama tutatengeneza njia ya Bwana. Tengeneza njia ya Bwana uweze kupata ushindi. Tengeneza njia ya Bwana ili uweze kupata uponyaji. Tengeneza njia ya Bwana ili uweze kuona matokeo. Ni lazima kuna njia ya Bwana inatakiwa itengeneze. Sasa Yona alitumwa ili kutengeneza njia kwa ajili ya Yesu. Kuna mahali Yesu alikuwa anaenda, kuna jambo Yesu alikuja kulifanya ambalo ni kutuokoa sisi wanadamu, lakini alitangulia Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili hilo jambo liweze kufanyika, ilibidi njia ifanyiwe matengenezo. Kabla Yesu hajaja, alikuwa Yohana alitangulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na kuna mahali akafika akasema kuna anayekuja nyuma yangu. Bwana Yesu atusaidie sana, ambaye si wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Siwezi hata kufunga gidamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Si unaweza unanielewa ya viatu yake. Yuko huyu mwanaume anakuja nyuma, mimi ni mtengenezaji njia. Bwana Yesu asaidie. Hata wewe kuna mahali unakwenda, kuna kusudi la Mungu mbele yako, lakini ili liweze kufanikiwa ni lazima njia ya maisha yako ifanyiwe matengenezo ili kusudi la Mungu liweze kutimizwa katika maisha yako. Kama njia Yako haitafanyiwa matengenezo, kusudi la Mungu haliwezi kutimia katika maisha yako. Ili kusudi la Mungu litimie katika maisha yako, kuna njia inahitaji matengenezo. Bwana Yesu asaidie sana. Swali la kujiuliza, nini maana ya njia katika ulimwengu wa roho? Ukisikia neno njia, maana yake nini? Ni kiroho. Nisikilize vizuri. Njia ni nguvu ya kiroho inayokupa mwelekeo wa maisha, wapi unatakiwa kwenda na ni wapi unatakiwa kufika. Njia ni nguvu ya kiroho inayotengeneza mfumo wa kiroho katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo yenyewe ipo kutengeneza mfumo ambao ni wa maamuzi unayoyafanya kwenye maisha yako. Inategemea unatembea au unatembelea njia ipi kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asaidie sana. Njia ni nguvu ya kiroho inayokupa mwongozo wa maisha yako mahali popote ulipo sasa hivi. Bwana Yesu asaidie sana. Haujafika kwa bahati mbaya. Niweze unielewe vizuri. Katika nafasi ambayo huko sasa hivi, kibiashara, kimaisha, haujafika kwa bahati mbaya hapo ulipofika. Ipo nguvu ya kiroho iliyokuongoza kufikia mahali ulipofika kimaisha hapo ulipo saa hii. Bwana Yesu asaidie sana. Njia ndio inayotengeneza dira ya maisha yako. Kwa hiyo hapo ulipo na maisha unayoishi, kuna nguvu ya kiroho, aidha ya Mungu au ya giza, imekufikisha kimaisha hapo ulipo. Bwana Yesu asaidie sana. Njia ni nguvu ya kiroho inayotengeneza mfumo wa matendo yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Matendo unayofanya yawe mazuri au mabaya, unayoyapenda au usiyoyapenda, yanatokana na njia unayotembea nayo katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Swali la kujiuliza hapo ulipo ni njia ipi ambayo uko nayo saa hii? Kuna matokeo ya njia uliyopitia yamekufikisha hapo ulipo sasa hivi. Ukitaka matendo yako yabadilike, ni lazima njia yako katika ulimwengu wa kiroho ibadilike kwanza. Ukitaka maisha yako yabadilike, ni lazima njia yako katika ulimwengu wa kiroho ibadilike kwanza, kwa sababu njia ndiyo inayoamua aina ya matendo unayoyafanya saa hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ipo njia ambayo inakupeleka katika uovu, ipo njia ambayo inakufanya ulie, ipo njia ambayo inakufanya utengwe, ipo njia ambayo inakufanya udhalilike, ipo njia ambayo inakufanya usione matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo haijalishi una matokeo gani hapo ulipo, kuna mfumo ambao umetengenezewa katika ulimwengu wa kiroho umekufikisha katika maamuzi ambayo uko nayo hivi leo. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo njia ni nguvu ya kiroho inayotengeneza mfumo wa tabia yako. Nikisema tabia inamaanisha msimamo wa kifikra unakufanya uwe ulivyo na ukifanya unachokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Aina ya tabia ulionayo inatokana na aina ya njia unayotembea nayo katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sasa chunguza ni aina gani ya tabia ambayo uko nayo masaa haya na ambayo inakufanya uwe katika mfumo fulani wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie jioni ya leo kuniondoa katika kila pando la giza ambalo linanifanya niwe na njia ya maumivu kwenye maisha yangu. Sema nakataa pando la giza linalonifanya niwe katika mfumo wa giza kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kila roho ya giza achia tabia yangu kwa jina la Yesu. Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu, kuna jambo inatakiwa leo uwe na msimamo nalo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kuna watu ambao wako hapa ulimwengu wa kiroho wa Mungu hauwatambui, na hata wa gizani hauwatambui. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akusaidie leo. Usiwahi kuendelea kung'ang'ania maisha ambayo njia zake unaona ni njia za uharibifu, hazikufikishi kwenye kilele kile ambacho inatakiwa uone matokeo. Bwana Yesu asaidie sana. Ya Mungu ni ya Mungu, hayatawahi kugeuzwa kuwa ya shetani, na ya shetani ni ya shetani. Aina ya njia unayopitia ndio inayoachilia roho inayokufanya uwe na tabia ulionayo. Njia ni nguvu ya kiroho inayoamua hatima ya maisha yako ya kesho, na kesho yako itakuwaje. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hebu tafakari hapo ulipo. Kuna swala tu la kufanya maamuzi sahihi katika neema ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapoamua kumtafuta Mungu na ukaamua kuwa ndani ya wokovu, ndani ya maombi yenye kilele, hakikisha unabadilisha mfumo wako wa maisha ambao ulikuwa unaishi zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha unafuata utaratibu ambao utakuwezesha kuona Mungu anafanya kituo kwako. Mungu akifanya kituo ni anafanya kituo kwa wale wamchao. Bwana Yesu asaidie sana. Tamani sana kuona Mungu akifanya kituo kwako. Hautawahi kushindwa katika hii dunia, kwa sababu uko na mfalme wa amani ambaye ameweka kituo ndani yako. Ina maana akishaweka kituo ndani yako, yeye ndio ana operate maisha yako, yeye ndio anakupangia leo upite wapi, leo uende wapi, leo ufanye nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa kuwa saa hiyo utakuwa ujiongozi tena wewe. Kila unachokifanya ni lazima umshirikishe, kwa sababu kuna roho ndani yako anakukumbusha kuhusu Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Kila unaloanza ni lazima umshirikishe. Bwana Yesu asaidie sana. Kila unalopitia ni lazima umshirikishe. Ndugu zangu katika Bwana, kuna wakati umefika utambue ya kwamba Mungu ni mwaminifu katika maisha yako kuliko awaye yoyote ambaye unaweza ukamwamini. Bwana Yesu asaidie sana. Na ikishafikia hatua hiyo, hautawahi kupungukiwa kwa sababu utakuwa na imani naye. Na unapokuwa na imani naye ni lazima kubali kuongozwa katika njia zake. Ina maana ni matendo sasa hayo ya kiimani. Bwana Yesu asaidie sana. Sababu imani bila matendo ni sawasawa na imekufa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo unapohitaji nguvu ya maombi katika maisha yako, ni lazima ujue namna utatembeaje katika ile njia ya maombi ili uweze kupata majibu ya kweli kupitia maombi ambayo unamwomba Mwenyezi Mungu. Unapokemea pepo achie maisha yako na nguvu za uovu ziachie maisha yako, ni lazima utambue ni njia ipi ambayo unaweza ukapita na kukemea na zile roho zikakuachia na maisha yako yakabadilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mahali imefika inatakiwa ukatae na ukuchukia umaskini katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unapo ukataa na kuchukia umaskini, ni lazima ugeukie njia ambayo itakufanya uwe na mafanikio, ambayo ni njia ya Yesu Kristo peke yake. Ndio alitoa ahadi kule, sema utanikumbuka mimi Bwana Mungu wako, kwa kuwa ndio ninayekupa nguvu ya kupata nini? Utajiri. Kwa hiyo kuna njia sahihi unaichukua pale. Bwana Yesu asaidie sana. Ili uwe tajiri katika ulimwengu wa kiroho, kuna vitu inatakiwa uelekezwe na uvifate. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hautatupata tu ile nguvu na ikashuka na ukaendelea tu kukaa kama vile. Ile nguvu utaipokea, na unapoipokea ni lazima upokee assignment. Bwana Yesu asaidie sana. Lazima upewe maelekezo, pita njia hii ili utajiri wa Bwana uweze kutimia. Sema amina, ubarikiwe. Kaa hivi ili utajiri wa Bwana uweze kukusogelea. Ongea hivi ili utajiri wa Bwana uweze kukusogelea.
Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo unakuwa hautumii tena njia yako au nguvu kubwa sana ambayo itakufanya kuelekea katika matokeo ya maisha yako. Kuna watu ambao tuko nao hapa leo hii, kuna njia ambazo wamezichagua na hawaoni matokeo kwa wakati. Jambo ambalo litakiwa alifanye ndani ya wiki 2 na kupata matokeo, analifanya miezi 6 na matokeo hapati, kwa sababu kuna njia ambayo hajakaa nayo sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Leo hebu chagua njia sahihi, utapona kirahisi, utabarikiwa kirahisi, utainuka kirahisi, utaona matokeo kirahisi. Na leo nasema ufanikiwe kirahisi, uone matokeo kirahisi, upone kirahisi, ubarikiwe kirahisi, uinuke kirahisi, uone mwanga kirahisi, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Hebu nenda kafanikiwe kirahisi. Kuna njia utaipita na kuichagua baada ya leo, utaona mwanga kirahisi. Maadui hautatumia nguvu kubwa kupigana nao, utatamka, utawaambia nimepewa amri, utawaamrisha, utawaambia leo tokeni kwenye anga, leo tokeni kwenye kazi, leo tokeni kwenye familia, leo tokeni mahali ambapo nipo. Ninawaamrisha, sio ombi, nimepewa amri. Sababu kuna njia ambayo inakupeleka kwenye uzima. Kuna njia ambayo umeikubali inakutoa katika shimo la uharibifu. Utawaambia nyinyi maadui, shimo ambalo mmenichimbia mtatumbukia ninyi wenyewe. Ipo njia ya kuwatumbukiza. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Hebu leo fanya maamuzi sahihi mama. Wewe sio wa kufeli. Wewe sio wa kurudi nyuma. Wewe sio ambaye wa kuishi maisha ambayo unaendelea kuishi. Kuna njia ambayo inatakiwa leo uamue kuwa nayo kisawasawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Tabia ambayo uko nayo katika ulimwengu wa kiroho, kuna njia, Bwana Yesu atusaidie sana, ambayo imefunguka katika ulimwengu wa kiroho, ukawa na tabia ambayo uko nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Si kuna mtu ambaye ananielewa vizuri? Kwa hiyo utakapoamua njia ya Mungu ni hii, tengenezeni njia. Anasema tengenezeni njia ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali inatakiwa utengeneze njia ili Mungu aweze kusimama upande wako. Kuna mahali inatakiwa utengeneze njia ili Mungu aweze kuachilia baraka. Ishu sio baraka Mungu akupi. Ishu ni njia ipi ambayo unataka Mungu akuachilie hizo baraka. Bwana Yesu asaidie sana. Tatizo sio uponyaji, ni njia ipi ambayo unahitaji upewe huo uponyaji. Anasema tengenezeni njia ya Bwana. Tengeneza njia ya Bwana. Tengeneza njia ya Bwana kwenye kazi yako. Tengeneza njia ya Bwana kwenye ugonjwa wako. Tengeneza njia ya Bwana kwenye mahusiano ambayo uko nayo. Ni nani anayoyaendesha mahusiano yako? Ni nani anayoendesha kazi yako? Hebu tengeneza njia ya Bwana kwenye kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asaidie sana. Hana mambo mengi, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yenu. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Mungu leo akuachilie neema ndani yako. Watu wa Mungu, ukiamua kujiconnect na Mungu vizuri, tabu huwezi kupata, vita huwezi kupata, mapigano huwezi kupata. Anasema nitakupigania, kwa sababu tayari umeshatengeneza ya njia ya Mungu kukupigania. Bwana Yesu asaidie sana. Anasema nitamzuia asile mazao yako kabla ya wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema nitapigana na anayepigana na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ambaye anaweza kanielewa vizuri? Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Nitakuwa ngao yako katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kwa hiyo kuna mahali ambapo inatakiwa kitu ambacho unakifanya kwenye maisha yako, mtu wa Mungu, maanisha. Mungu anafanya kazi na watu ambao wanamaanisha. Ukiona Mungu anakutendea jambo ambalo si la kawaida katika maisha yako na haujawahi kuliona wala kulisikia, usijione wewe ni wa kawaida, jiulize mimi ni nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati unajiuliza mimi ni nani, utashangaa kuna njia ya Mungu inafunguka katika maisha yako, na Mungu anazidi kukufungulia hatua katika maisha yako. Sasa leo hii kuna mahali Mungu anaweza akafanya jambo kubwa katika maisha yako na ukabaki kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukabaki kawaida kwa sababu hujaitengeneza njia ya Bwana. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo yale ambayo ulikuwa unatazamia upate baada ya hauyapati tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Yale ambayo ulikuwa unayatazamia kwa ukubwa huyapati kwa ukubwa jinsi ulivyokuwa unafikiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu gani? Hujampa Mungu nafasi ambayo anatamani umpe yeye. Kuna wakati umempa nafasi Mungu ya nusu, na Mungu yeye anataka umpe nafasi ambayo inaeleweka kwenye maisha yako. Usimfananishe, usimlinganishe. Cha kwake ni cha kwake na cha shetani ni cha shetani. Mtu mmoja aseme amina na utabarikiwa. Chapa tena mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Mungu anapoachilia neema katika maisha yako, my friend, hebu msogelee vizuri kwa karibu. Bwana Yesu asaidie sana. Huwa Mungu kuna njia anaweza akakufungua kwenye maisha yako, kuangalia moyo wako ukoje. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna wakati Mungu hawezi kuachilia vyote katika maisha yako. Kuna wakati kuna vitu vingine vinakuja kama jaribio. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Akiona unakaa mguu sawa, na yeye ndio anaanza kufungua nguvu ya utajiri katika maisha yako, nguvu ya mafanikio katika maisha yako, nguvu ya kuendelea katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kumwomba Mungu siku moja haitoshi. Bwana Yesu asaidie sana. Kumwita Mungu kwa siku moja haitoshi. Inatakiwa uwe na mwendelezo wa kumwita Mungu kila itwapo leo. Na huo mwendelezo wa kumwita Mungu katika nafasi ambayo uko nayo haitakiwi ushuke, inatakiwa kila itwapo leo uzidi kuongezeka. Bwana Yesu asaidie sana. Na uelewe, amezungumza wazi akasema, nitawainua hao watu kulingana na viwango vya imani yao. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo angalia uko katika nafasi ipi ambayo uko. Ndio, ni kweli kuna njia ambayo umeichagua na umefikia pale ulipo kulingana na kile kiwango cha imani ambayo uko nayo, mtu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna shida ambayo uko nayo inatakiwa kutengenezwa njia zaidi kuliko njia ulioitengeneza saa hii ili tatizo liweze kutoka. Kuna watu wana matatizo mengi ya miaka na miaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipotengeneza njia vizuri, njia ya Bwana, Bwana Yesu asaidie sana, unaweza ukaona ni shida kubwa sana katika maisha yako, lakini sio kubwa mbele za Mungu, ni ya kawaida. Shida ni njia ipi ambayo umemtengenezea Mungu ili kuharibu huyo mharibu. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kukufanikisha katika hilo ambalo inatakiwa ulifanikishe katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, Mungu ana mpango na wewe, anakuhitaji wewe. Hajakuumba huku duniani ili uwe wa hasara. Bwana Yesu atusaidie sana. Hajaruhusu mbingu ziwe juu yako ili uwe mzururaji huku duniani. Sema nakataa roho ya kuzurura duniani. Sema naikataa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema naiharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo, sema leo baraka zangu zitanifuata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema leo maisha yangu mema yatanifuata kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kila kilichoharibiwa na shetani leo kitarudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa.
Msema nakataa kuwa chini ya njia za uharibifu kwenye maisha yangu. Nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema hali ya magonjwa sio yangu kuanzia leo. Sema hali ya matatizo sio yangu kuanzia leo. Sema hali ya laana sio yangu kuanzia leo. Sema hali ya mapito mabaya sio yangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna mtu leo anapita kwenye njia. Bwana Yesu atusaidie sana. Tengeneza njia. Tengenezeni njia zenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akusaidie. Geukia neighbor, mwambie leo tengeneza njia yako. Unaweza ukasema tu Mungu hajawahi kunitokea. Mungu amekutokea sana. Na kuna maelekezo alishawahi kukupa na yale maelekezo hujawahi kuyafuata katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu Mungu amekuagiza usivifanye huku duniani maidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ndivyo unavyovifanya na ndivyo ambavyo vimekufikisha hapo ulipo. Usiwahi kupinga. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio akasema msifanye hivi, usifanye hichi, acha hichi, ukifanya hautaniona. Fanya hichi, hichi ukifanya utaniona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri, lakini hujawahi kuisikia hiyo sauti, na hata kama uliwahi kuisikia umeipuuzia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Katika kufunga kwako, nini unachoongozwa? Nini ulichoelekezwa? Nini majibu yake? Nini matokeo yake? Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo njia ni nguvu ya kiroho inayoamua hatima ya maisha yako ya kesho. Maisha yako yakoje ya kesho? Njia yako unaitengenezaje mbele za Mungu kwa ajili ya maisha yako ya kesho? Maisha yako ya baadaye yatakuwaje? Ukifika utaenda wapi? Yote haya yanategemea unapita kwenye njia ipi katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asaidie. Maisha yako ya kesho ikifikia utakuwa wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Haya yote yanatengenezwa katika njia ambayo ipo katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asaidie sana. Maisha ya mwanadamu yanatengenezwa na aina ya njia aliyoichagua. Vile ulivyo inategemea ni njia unayoipitia leo. Hebu jioji ndani ya moyo wako. Una kiwango gani cha Mungu na una kiwango gani cha matatizo? Pima uzani pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Yoyote anayemshirikisha Mungu jambo lake kwa uaminifu, huwa Mungu anatenda, watu wa Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu inatakiwa wawe na maamuzi sahihi na magumu kuhusu Mungu aweze kuwasaidia, na wawe na misimamo ya kiroho, Mungu aweze kusema nao. Kuna mahali Mungu hawezi kusema na wewe kwa sababu hakuelewi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haelewi ni wapi ambapo unahitaji akusimamie, akuongoze. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Tafuteni Roho wa Mungu akuongoze. Roho Mtakatifu akae ndani yako akuongoze njia sahihi ya kumtafuta Mungu, ili uweze kuona matokeo. Unapozaliwa unakuta kuna njia tayari zimeandaliwa kwa ajili yako. Inawezekana zimeandaliwa na wazazi wako. Bwana Yesu asaidie sana. Inawezekana zimeandaliwa na wazee wa familia yako, au inawezekana zimeandaliwa na watu waliokutangulia. Na usipofanya chochote utajikuta unaishi na kutembea kwenye njia zile zile za waliokutangulia. Kama ni roho za umaskini utaishi mule mule. Kama ni roho za zinaa utaishi mule mule. Kama ni roho za kuolewa na kuachika utaishi zile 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 njia. Kwa hiyo unakuta tayari kuna njia zimeshatengenezwa Tengenezwa na waliokutanguliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana akasema kuna waliotutangulia mbele za haki walishafanya makosa huko waliko, lakini leo tumeyachukua makosa yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu anaishi hapa hivi leo kwa njia ambazo ameikuta imetengenezwa kwenye ukoo wake, kwenye familia yake. Hawa ni watu wa kuchelewa tu kuona mafanikio au wa kuchelewa kuolewa kwenye ukoo. Wataolewa wao wakiwa na miaka 50, lakini ni njia umekuta imeshatengenezwa. Bwana Yesu atusaidie. Hawa hawatakaa wapate mafanikio makubwa kwenye ukoo, lakini ni njia umekuta imeshatengenezwa na waliokutangulia. Bwana Yesu atusaidie. Hawa hawatakufa wakiwa na umri wa miaka 50 katika hii familia, 20, 25, 50 wao ni kukufa. Lakini kuna njia imeshatengenezwa, umekuta ilishatengenezwa. Hawa ni watu wa ajali tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa ni watu ambao hawatakiwi kuwa na watoto zaidi ya wawili. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa hawatakiwi wadumu kwenye ndoa. Hawa wao ni kuolewa na kuachwa. Hawa wao ni kuoa na kuacha. Lakini my friend, kuna njia imeshatengenezwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Hawa haitakiwi wamalize shule. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ni njia tayari imeshatengenezwa na waliokutangulia. Bwana Yesu atusaidie. Hawa watakufa vifo vya ghafla, lakini kuna njia umekuta imeshatengenezwa, unakuta tu ni historia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaishi katika njia ambayo imetengenezwa. Hawa hawatawahi kujenga. Bwana Yesu atusaidie sana. Na leo ukijichunguza ndivyo hivyo ulivyo. Kwa hiyo ili utoke kwenye hii njia ambayo imeshatengenezwa na waliokutanguliwa, ni lazima uifuate njia ya Bwana. Tengeneza njia ya Bwana. Bwana Yesu asaidie. Ili wewe wa tofauti na wale wanaukoo, lazima umtengenezee Mungu njia akufanye kuwa wa tofauti. Na sikiliza mtu wa Mungu, Mungu akiingia ndani yako lazima akuweke kilele cha juu, lazima akufanye kuwa wa tofauti, lazima akutumie wewe kama chambo cha kufanikisha familia yako. Sema amina na utabarikiwa. Lazima nguvu zake zikiingia akuweke wewe ni mstari wa mbele katika ile familia kwa kila jambo ambalo utalifanya katika maisha yako. Ipo njia ambayo utaichagua na italeta heshima ya familia. Ipo njia ya Mungu ambayo utaitengeneza na italeta utajiri wa kifamilia. Ipo njia ya Mungu ambayo utaitengeneza na italeta heshima ya familia yako. Kuna watu leo hapa watachagua njia nzuri ya Bwana na watapeleka heshima nyumbani kwao, watapeleka heshima kwenye ukoo wao, watapeleka heshima kwenye familia yao. Kama hawajawahi kuolewa kwa harusi, wewe utaolewa kwa harusi. Kama watakuwa hawajaajiriwa, wewe utakuwa kutengeneza njia ya Bwana katika ajira ambayo itadumu. Kama kwenu hakujawahi kutokea fanya biashara wa maana, nakwambia utatokea wewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu anatakiwa atengeneze njia ya Bwana ili akaharibu mfumo ambao umekuwepo na adui katika ukoo wao, katika familia yao. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ili wakiona familia hii wasiseme huu ukoo ndio hivi, hii familia ndio hivi, ila wewe usimame pale waambie sio hivi. Tayari Mungu anakuwa amekuinua sababu unafuata njia yake. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Kuna watu Yesu amewakusudia jioni ya leo. Sema niko tayari leo kurejesha heshima ndani ya familia. Sema niko tayari leo kurejesha kibali ndani ya familia. Sema niko tayari leo kurejesha baraka za familia kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa.
Sema tunakataa roho ya utumwa ndani ya familia yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu wa Mungu, angalia utumwa wa umaskini ambao uko nao. Ni utumwa wa kunyanyasika, wa kufedheheka na kuonekana watu bure kwa sababu ya njia ambazo hazijatengenezwa. Wewe ni mama ambaye uko hapa, wewe ni binti ambaye uko hapa, jaribu leo kutengeneza njia ya Bwana, ukaondoe mfumo wa utumwa ndani ya familia ya kwako. Sema amina, ubarikiwe. Hebu yachukie maisha mabaya ambayo yanakuandama katika maisha yako. Hebu yachukie maisha ya tabu ambayo yanakuandama katika maisha yako. Hebu chukua fujo za kazini, mpe Yesu akutengenezee njia pale na kazi yako ikawe imara pale. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema nakataa roho ya utumwa. Sema nakataa roho ya kuzalilika kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu amekusudiwa na Bwana leo. Kuna mtu amekusudiwa na Bwana Yesu jioni ya leo. Sema ni mimi hapa nimekusudiwa na Bwana. Sema roho ya utumwa haitanisogelea baada ya leo. Bwana Yesu asaidie. Mungu hajawahi kuacha mtu yoyote na hata kaa aache mtu yoyote. Shida umetengeneza njia ya Bwana. Tengenezeni njia ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaongea na huyo mtu hapa leo. Ninaongea na huyu mtu hapa leo. Nisikilize, kuna wakati uko hapa mtu wa Mungu, fanya maamuzi magumu. Kuna vitu ambavyo unaviona havina faida kwenye maisha yako, usiviruhusu vikaiba muda wa Mungu huku duniani. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mambo ambayo unayaona hayana maana kwenye maisha yangu, usiruhusu yakakupotezea muda wa Mungu huku duniani, na wakati unaona kabisa njia ambayo niko nayo haina neema katika maisha yangu. Kuna wakati inatakiwa mpe Mungu muda katika maisha yako. Mpe Mungu muda wa kutosha katika maisha yako. Mpe Mungu muda wa kuomba katika maisha yako. Saa ya kuomba, omba kama hujawahi kuomba. Saa ya kukesha, kesha kama hujawahi kukesha. Saa ya kufunga, funga kama hujawahi kufunga. Na saa ya kazi, chapa kazi isivyokuwa ya kawaida. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna watu huku duniani wamekuta njia tayari zilishatengenezwa na waliowatangulia. Bwana Yesu asaidie sana. Kama wazazi wako walipitia kwenye mabonde, wewe upita palipo nyoka. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kama wazazi wako walipitia kwenye milima, wewe pita tambarare. Kama wazazi wako walipitia kwenye aibu, wewe pita kwenye heshima. Kama waliokutangulia walipita kwenye kudharaulika, wewe pita ambapo utaheshimika. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Mama ulioko hapa, tengeneza njia ya mtoto wako. Baba ulioko hapa, tengeneza njia ya mtoto wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu ninaweza wakanielewa hapa. Mungu akusaidie. Mungu akuwezeshe. Tengeneza njia ya mtoto wako. Tengeneza njia ya watoto wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Leo hii kwa nini baba yako alikuwa ni mtu wa mafanikio na wewe haui mtu wa mafanikio? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Sema leo nakataa kila njia yoyote aliyonitengenezea adui. Sema leo nakataa kila njia yoyote aliyonitengenezea nguvu za giza kwenye maisha yangu. Sema nakataa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Na kuamuru, anza kutengeneza njia yako leo. Tengeneza njia yako dada. Tengeneza njia yako baba. Anzeni kutengeneza njia zenu. Nyosheni mapito yenu kwa damu ya Yesu aliye hai. Hakuna muda wa kusubiri saa hii. Ni muda huu, anza haraka. Bwana Yesu asante sana.
Kuna vitu inatakiwa uwe umeanza kuvifanya katika umri ambao uko nao sahihi. Kuna vitu ambavyo inatakiwa uwe umemiliki katika umri ambao uko nao sahihi. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifunguke katika umri ambao unaanza sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa angalia katika umri ambao uko nao na njia unayopita ni ipi. Uelewe ndio imekufikisha mahali ulipo. Na ukiona sio sahihi leo, geuza, geuka. Bwana Yesu asaidie sana. Anza kutengeneza njia ya Bwana. Geuka, anza kutengeneza njia ya Bwana. Geuka, anza kutengeneza njia ya Bwana. Nyosheni mapito yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ukiamua hata leo hii Mungu anasema na wewe. Leo hii Mungu anasema na wewe. Leo hii Mungu anasema na wewe. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kama walikutangulia walipita palipo paruza, wewe tengeneza njia yako ili upite palipo lainishwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ndio. Hakikisha hakuna muda wa kuchelewa. Watu wa Mungu, funguka, funguka ufahamu wako. Funguka kwa haraka. Bwana Yesu asaidie sana. Kazi unayoifanya, una maono nayo, Mungu anaielewa. Bwana Yesu asaidie sana. Kama ielewi, mshirikishe kuanzia masaa haya. Kama itambui, mshirikishe kuanzia masaa haya. Bwana Yesu asaidie sana. Nyumba unayoishi Mungu anaijua. Kama haijui, anza kutengeneza njia Mungu aijue njia ya nyumba yako unayoishi. Kazi unayoifanya Mungu anaitambua. Kama itambui, anza kutengeneza njia ili Mungu atambue unachofanya huku duniani. Inaweza ikawa unamwita Mungu shuka kwenye kazi yangu, lakini haitambui kwa sababu hujamtengenezea njia aweze kushuka. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana Yesu asaidie sana. Usiwahi kuomba ukiwa na mauchungu mengi. Bwana Yesu asaidie sana. Usiwahi kuomba ukiwa na vinyongo vingi. Hiyo sio njia ya Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Mwachie Mungu wa kisasi mwenyewe. Tengeneza njia ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Mpe Mungu nafasi kubwa ndani yako, ndani ya maisha yako, kuliko kuyapa matatizo nafasi kubwa kwenye maisha yako. Ukishayapa matatizo nafasi kubwa kwenye maisha yako, ndio njia ambayo umeichagua. Manunguniko, visa, visasi, mawazo mabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kutokumjua Mungu, kutokujua matendo ya Mungu, kutokujua ratiba za Mungu katika maisha yako. Unaishi hata huna ratiba ya Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Mwanadamu yoyote aliyeko duniani muda wote inatakiwa awe na ukaribu na Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Uwe na ukaribu wa Mungu, mpe Mungu nafasi kubwa katika maisha yako unayoishi hapa duniani. Masaa zote hakikisha upo karibu na Mungu. Yeye mwenyewe anasema mimi silali wala sisinzii mpaka haki yako iweze kupatikana. Ina maana na wewe kuna mahali inatakiwa uonyeshe juhudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kwamba anasema namna hiyo alafu relax useme Mungu alisema yeye alali, mimi ngoja nilale doro. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa utalala kwa namna hii na watakuja maadui, watapanda magugu katikati ya nini? Ya ngano. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama Mungu anasema mimi silali wala sisinzii mpaka haki yako itakapopatikana, na wewe kwenye ulimwengu wa kiroho inatakiwa uende vile vile kama Yesu anavyosema. Sema amina, ubarikiwe sana. Roho yako iwe hai katika maombi, roho yako iwe hai katika neno la Mungu, roho yako iwe hai katika tabia za kimbinguni. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kila matamshi yako yawe hai, ili Mungu anapoangalia kusudi lake, akiona kwenye matendo uko sawa sawa, akiona kwenye taratibu zake zipo sawa sawa, akiona kwenye zamu upo sawa sawa. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo hata ukilala uko active, hakuna adui atakayeweza kupanda magugu ndani yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ndio maana ya kutengeneza njia ya Bwana.
Yesu asaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Sasa wewe una maombi ya Jumapili mpaka Jumapili. Bwana Yesu asaidie sana. Hapa katikati pana nini? Bwana Yesu asaidie sana. Ili gepo uliloliacha hapa kuna nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana Yesu asaidie sana. Anasema mteteeni Yesu ni enyi nani? Ninyi askari. Wewe ni maskari wa mwamvuli wa Bwana. Bwana Yesu asaidie sana. Anamaanisha nini mteteeni Yesu ninyi askari? Yaani kuna vitu kusudi la Mungu liko ndani yako, inatakiwa ulikamate, inatakiwa lionekane, inatakiwa liwe hai kila wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Uko duniani usitengeneze njia yako, utaonewa mtu wa Mungu, utanyanyasika, utateseka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wananielewa vizuri. Ukienda kwenye maandiko utaona neno la Mungu linazungumzia aina mbalimbali za njia zinazotenda kazi kwenye maisha ya watu. Mfano, ipo njia ya uzima. Unaipata hii kwenye kitabu cha Zaburi ile ya 16 mstari ule wa 11.
Nasoma kitabu cha Zaburi sura ya 16 na mstari wa 11 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utanijulisha njia ya uzima.
Utanijulisha njia ya uzima.
Mbele za uso wako ziko furaha tele.
Mbele za uso wako ziko furaha tele.
Na katika mkono wako wa kuume,
na katika mkono wako wa kuume Mna neema ya milele.
mna mema ya milele. Amen.
Hebu mtu mmoja ampe Yesu mikono yenye nguvu kabisa.
Amen.
Kuna mtu anaweza akaelewa. Hii ni njia ya uzima inayohusika kubeba roho yako na uzima wa mwili wako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ninaposema uzima wa roho ninamaanisha uzima wa milele. Mungu akusaidie kuelewa. Ninaposema uzima wa mwili ninazungumzia kuhusu hali ya afya yako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Msema, Bwana Yesu, ninaomba njia ya uzima leo kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu mmoja ampe Yesu mikono yake nyangumi. Sasa nisikilize vizuri. Sasa kitu ambacho shetani anafanya ni kuwazuia watu wasitembee kwenye njia ya uzima. Anakutenganisha na njia ya uzima. Anakupiga upofu usione njia ya uzima. Ukiona anasumbuliwa na magonjwa, ukiona hauna furaha, ujue ya kwamba shetani anakupiga vita ili usiende mbele kwenye njia ya uzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Hemsema kila roho inayonipiga vita ili nisielekee kwenye njia ya uzima, sema leo naitoa kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiona unasumbuliwa na magonjwa, ukiona hauna furaha, uelewe kuna namna unatolewa kwenye njia inayoelekea uzima. Emsema nakataa kila roho yoyote inayoingia kwenye maisha yangu na kunyima furaha, na ikataa, na itoa, na iharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Emsema ewe ugonjwa unaonizuia nisielekee kwenye njia ya uzima, leo achia ndani yangu, leo toka ndani yangu, leo haribika ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Emsema kuanzia sasa niko hai. Sema kuanzia sasa nimepona, kuanzia sasa niko mzima kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa hiyo elewa kuna njia ya uzima, na pia uelewe kabisa kuna njia ya mauti, na hii ni njia inayohusika kuleta mauti kwenye maisha ya mtu. Nikisema mauti namaanisha roho inayoua, na unaipata hii kwenye Mithali ile sura ya 14 mstari ule wa 12. Tusome pale. Nataka mtu mmoja anielewe vizuri leo.
Ndio. Njia ya mauti inahusika kuleta mauti kwenye maisha ya mtu.
Nasoma kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Ndio. Machoni pa mtu, Mwisho wake ni njia za mauti.
Amen.
Kwa hiyo kufatana na maandiko, ipo njia ya mauti. Kuna mtu ananielewa? Ukipita kwenye njia ya mauti, kinachotokea ni kwamba utaanza kuona vitu vinakufa kwenye maisha yako. Mahusiano yanakufa. Kama unafuga mifugo inakufa. Kama unafanya biashara, biashara inakufa. Kama umeweka mipango, mipango inakufa. Na kila kitu kinachogusa maisha yako kinaanza kufa. Kwa hiyo ukisikia kuna roho za mauti, ufahamu ya kwamba zinatenda kazi ndani ya njia za mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu pia kuna njia ya amani, na unaipata hii kwenye Luka 1 mstari ule wa 79. Luka mstari ule wa kwanza, sura ile ya kwanza, mstari ule wa 79. Kuna njia ya amani. Hebu tusome pale.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 79, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kuangaza wakaao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani.
Kwenye njia ya amani.
Amen.
Rudia tena.
Narudia kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 79, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuwaangaza wakaao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani.
Kwenye njia ya amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Kitu ambacho njia ya amani inafanya ni kukuongoza hatua zako, hatua za kimaisha. Kuna mtu ananielewa? Njia ya amani inakusaidia kufanya maamuzi mazuri kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukitembea kwenye njia ya amani, utaona unaanza kupiga hatua za kimaisha. Utaona unaanza kupata maendeleo. Utaona unafanya maamuzi mazuri yanayogusa maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ikitokea ukaona kuna uzito wa kupiga hatua kwenye maisha yako, ujue shetani anakupiga vita ili usitembee kwenye njia ya nini? Ya amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna mahali utengeneze njia ya Bwana, mtu wa Mungu. Na hapo ulipo kuna mahali unaona kabisa unapigwa vita. Uelewe kabisa kuna mahali unazuiwa kuelekea. Unazuiwa kupita kwenye njia ya amani, na ndio maana unapigwa vita kwenye kazi. Unapigwa vita ofisini. Unapigwa vita kwenye biashara. Unapigwa vita kwa watoto. Unapigwa vita kwenye ndoa. Na ndio maana akasema mimi ni Bwana wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona kila wakati unafanya maamuzi mabaya kwenye maisha yako, ujue kuna vita vya kiroho vinavyoinuka kukufanya usitembee kwenye amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna njia mbaya unaipitia hii kwenye Nyakati wa Pili. Nisome kitabu cha Nyakati wa Pili ile sura ya 7 na mstari ule wa 14.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wake wa 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu,
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Msema kuziacha njia zao mbaya.
Kuziacha njia zao mbaya.
Unaona sasa hapo?
Basi nitasikia toka mbinguni
Basi nitasikia kutoka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
na kuiponya nchi yao. Amen.
Ndugu zangu katika Bwana, tutengeneze njia. Anasema hawa watu Wakiziacha njia zao nitawabariki, nitawafanikisha. Kwa hiyo kuna njia mbaya. Njia mbaya ni aina ya njia inayofanya watu watende dhambi. Bwana Yesu asaidie sana. Ukiona kuna dhambi inakusumbua, ukiona kuna dhambi inakutesa, tafsiri ya kiroho ni kwamba unapita kwenye njia mbaya. Kuna mtu mmoja anaelewa vizuri hapa. Inategemea, inawezekana hiyo njia mbaya imeanzia kwako, au inawezekana umeirithi kutoka kwa wazazi wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sababu kuna watu wanarisi tabia, kuna watu wanarisi vitendo viovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanarisi umaskini. Inawezekana hiyo njia mbaya ni ya kwako, au hiyo njia mbaya umefanyaje? Umeirisi. Njia mbaya ni nguvu ya kiroho inayowafanya watu watende dhambi. Na madhara ya kutembea kwenye njia mbaya ni kwamba mbingu zinafungwa, lakini sio hivyo tu, Mungu anauficha uso wake, anakuwa sikilizi maombi yako kwa sababu ya njia mbaya ambazo unapita. Mbingu zinafungwa. Na sio hivyo tu, asikilizi maombi yako. Unalia lakini Mungu yupo kimya. Unaita lakini Mungu haitiki. Ni eneo gumu sana linalowatesa watu wengi. Na njia ya kushinda ni kwenda mbele za Bwana kwa toba na kuziacha njia mbaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, nakataa kila roho yoyote inayonifanya nifanye vibaya kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hebu leo badilisha mtazamo mama. Si unaona hizi njia? Kwa hiyo kuna njia ambayo uko katika hizi, kuna njia ambazo upo. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo hapo ulipo leo hii, kuna njia imekufikisha hapo ulipofika leo hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna njia imekuweka mahali ambapo umekaa leo hii kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako. Hawa watu ili niwabariki, ili niwafanikishe, ili niwasikilize. Hawa watu wakiziacha njia zao mbaya. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Mtu wa Mungu, weka kusudi lako ndani ya Mungu. Usiwahi kumwomba Mungu kikawaida huku duniani. Kumbe kuna njia inatakiwa uitengeneze ili Mungu akupe matokeo makubwa unayoyataka kwenye maisha yako, ili uweze kwenda, ili uweze kuwa na amani. Kuna njia ya amani. Ili kuweze kuona matokeo, kuna njia ya matokeo. Sasa hebu jihoji hapo ulipo sahihi, ni njia ipi ambayo unapitia? Unaielewa vizuri? Na ukishaiona haina manufaa kwako, hebu rudi kwenye njia ambayo utaitengeneza na ikaleta neema katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hebu jaribu kutengeneza njia ya watoto wako. Unawafungulia watoto wako milango ipi? Bwana Yesu atusaidie sana. Unawawekeza watoto wako kwenye milango ipi? Sikiliza mama na baba ambaye yuko hapa, na mama mtarajiwa ambaye na baba mtarajiwa ambaye yuko hapa. Katika maisha yako waweke watoto wako katika nafasi nzuri, katika utendaji wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kuumiza watu huku duniani wakalia machozi, alafu yale machozi ukapata riziki ukawapelekea watoto wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kuwatoa watu kwenye nafasi ambazo ni halali kwenye maisha yako ukaichukua wewe. Hautengenezi njia salama kwa watoto wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi mtu wa kulipiza visasi vigumu kwa watu huku duniani, utengenezi njia nzuri kwa watoto wako.
Inaweza wewe ukaishi vizuri, lakini watoto wako wakapitia mateso makali, na hata wakati wanakuwa na kukaa katika nafasi ya kujitambua, kila vitu wakigusa wanaona haviendi na hawajui shida ni nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sasa hawa kama wasipopata rehema na neema ya Mungu ya kusimama vizuri na Mungu na Mungu kuwatambulisha kusimama na toba, wataendelea kuwa na maisha magumu kwa sababu ya njia zilizofunguliwa na wazazi wao au na watu waliowatangulia katika maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Tupende sana kutenda utu haki katika maisha yetu. Dhambi yoyote ambayo unaifanya leo inaweza isikupe majibu leo. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Na inaweza ikapita hata miaka 3, miaka 4 ikaanza kuleta matokeo. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo tunahitaji kupanda mema, kutengeneza mema ili tuweze kutengeneza amani ya Mungu katika maisha yetu, sababu yeye ni mfalme wa amani na njia zake ni za amani. Kwa hiyo tunapokuwa kumwamini ni lazima tutengeneze matendo mema, tuwe na mawazo ya kuwatakia watu furaha, tuwe na mawazo ya kuwatakia watu mafanikio. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kadiri unavyotamani mwenzako akose, hebu ujibadilishie iwe ya kwako kutamani leo mimi nikose. Bwana Yesu atusaidie sana. Shaigeuza namna hiyo, hata mwenzako anapopitia mateso hutakaa ufurahie, bali utaendelea kumwombea Mungu amvushe na ile taabu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utaendelea. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, na yakataa mambo mabaya, mawazo mabaya, nia mbaya, hatua mbaya, uharibifu mbaya, na upinga leo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu anakaa mahali ambapo utamruhusu akae penye amani, penye utulivu. Roho wa Mungu akatulia juu ya nini? Ya maji. Bwana Yesu asaidie sana. Ukikaa ndani ya Mungu kwa utulivu, atakuweka mahali utakaa kwa utulivu. Atakuweka mahali utakaa kwa utulivu. Anasema huyu nitamweka kando kando ya vijito vya maji. Kila inapoitwa leo, huyu mtu atastawi. Na kutuma ukastawi kwa jina la Yesu aliye hai. Na kutuma ukafanikiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema kila ukiwa hauna nafasi ndani ya maisha yako. Sema kila unyonge hauna nafasi kwenye maisha yako. Sema nakataa roho ya ukiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa roho ya ukiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema nakataa roho ya unyonge kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa siku ya leo? Leo hautalialia tena kwenye maisha yako. Hautahangaika tena kwenye maisha yako. Hautasononeka sononeka tena kwenye maisha yako. Leo mwite mfalme wa amani. Kuna njia ya amani inatakiwa uipite kuanzia leo. Hii njia ukiipita, kila utakapoenda ni furaha kwako, sababu ni vitu vitakuwa vinafunguka, ni vitu vitakuwa vinasogea kuja kwenye maisha yako, vitu ambavyo havitakupeleka kwenye uharibifu, bali utaona tunda la amani kwenye maisha yako. Na mimi natamka leo, pata amani ya kazi, pata amani ya ndoa, pata amani ya mahusiano, pata amani ya biashara, pata amani ya kile unachokifanya, pata amani ndani ya familia yako, pata amani ndani ya kazi yako, pata amani ndani ya biashara yako, pata amani kwa watoto wako, pata amani kwenye ndoa yako, pata amani kwenye afya yako. Naita afya yako, naita mafanikio yako, naita baraka zako, naita amani yako, naita furaha yako ije kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea. Kuna watu wananielewa vizuri. Emsema mimi hapa leo kwa jina la Yesu aliye hai, hali mbaya haitanitokea kwenye maisha yangu. Ninaamini kuanzia leo. Amen. Emsema e Bwana Yesu, kuanzia leo hali ya ukiwa, hali ya kukataliwa, hali ya uonevu, hali ya mikosi haitakuwa juu ya maisha yangu kuanzia hivi leo, ninaamini. Amen. Emsema kuanzia leo naenda kubarikiwa kirahisi. Sema kuanzia leo naenda kufanikiwa kirahisi. Sema haki zangu nazipata kirahisi. Sema mafanikio yangu yanakuja kirahisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kila nitakachokifanya nitakifanya kwa imani iliyo kubwa. Sema kila nitakalolitenda nitalitenda kwa haki. Kila nitakalowaza wazo jema litatokea, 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 litatokea kirahisi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema miradi niliyokuwa nayo haitakufa, haitazama, itaendelea, itapanda kiwepesi, itapanda kwa wakati, itatokea kwa wakati, itawezekana kwa wakati, kwa damu ya Yesu aliye hai. Emsema kitu ninachofanya saa hii, biashara ninayofanya saa hii, kampuni niliyokuwa nayo saa hii, kazi ninayofanya njema saa hii haitakufa. Nitaifanya kwa wepesi, nitaifanya kwa wepesi, nitaifanya kwa wepesi, nitaiweza kwa wepesi, itatokea kwa wepesi, itawezekana kwa wepesi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hapo kuna muujiza wako hapo. Sema amina na utabarikiwa. Emsema afya yangu inaenda kuimarika kiwepesi, inaenda kuimarika kiwepesi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kuna mtu anaweza akaelewa hapa. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akusaidie jioni ya leo. Mungu akuwezeshe jioni ya leo. Kila ulichokusudia Mungu akutendee kinaenda kutendeka. Kila ulichokusudia Mungu akupatie unaenda kupata. Kila ulichokusudia Mungu akiwekeze ndani yako unaenda kuwekezewa kwa damu ya Yesu aliye hai. Hautatoka hapa hivi leo. Hautatoka kama ulivyo leo. Hautaenda kama ulivyo leo. Kuna kitu Mungu ataweka ndani yako. Kile ulichotamani Mungu akupe, akupe kuanzia leo, akupatie kuanzia sasa, kije kuanzia sasa, kitokee kuanzia sasa, kiwezekane kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Emsema ulinzi wa Mungu utakaa ndani ya maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwenye familia yangu, kwenye biashara yangu, kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Kazi yangu itapata ulinzi wa Yesu kirahisi, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Emsema mali yangu italindwa na Bwana, nyumba yangu italindwa na Bwana, kazi ya mikono yangu italindwa na Bwana, biashara yangu italindwa na Bwana, kila ninachokifanya kitalindwa na Bwana. Kuanzia masaa haya maisha yangu yako chini ya Bwana.
Adui hana uwezo wa kuharibu kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Msema naikataa njia mbaya, najitenga na njia mbaya, najitoa kwenye njia mbaya, naing'oa njia mbaya kwenye mawazo yangu, kwenye moyo wangu, kwenye hatua zangu, kwenye matendo yangu, nayatoa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema maadui wa maisha yangu, maadui waliojipanga leo wapigwe upofu, wasione mali yangu, wasione nyumba yao, wasione watoto wao, wasione kazi yao, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Mungu anaenda kuwasaidia watu hapa. Sema kila adui aliyejipanga jioni ya leo kuleta maafa, kuleta vita, kuleta uharibifu, sema nakataa, nakataa, nakataa uharibifu, nakataa vita ya usiku, naharibu vita ya usiku, nateketeza vita ya usiku, naangamiza vita ya usiku kwa damu ya Yesu. Naharibu vita ya usiku, nateketeza vita ya usiku, naitoa vita ya usiku, naiangamiza vita ya usiku kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema adui yoyote hatapanda magugu kwenye maisha yangu. Amen. Nenda kabarikiwe, nenda kaone mwanga kwa jina la Yesu aliye hai. Hii wiki utarudi kwenye nafasi yako. Hii wiki utarudi kwenye nafasi. Mwendo wa kishindo unaendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema mwendo wa kishindo cha wakoma unaendelea kwa damu ya nani? Ya Yesu. Hii wiki utaingia mahali kwa kishindo, kwa kishindo, kwa kishindo, kwa kishindo, kwa damu ya nani? Ya Yesu. Kila watakaoinuka hawatakuweza, kila watakaokuzuia hawatakuweza, kila watakayekuonea hawatakuweza, kila watakaokutenga hawatakuweza, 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 hawatakuweza kwa damu ya Yesu aliye hai. Hawatakuweza kwa jina la Yesu aliye hai. Hawatakuweza kwa moto wa Yesu aliye hai. Hawatakuweza kwa nguvu za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka hawatakuweza, hawatakuweka chini, hawatakutawala, hawatakuumiza, hawatakuweza kwa moto wa Yesu aliye hai. Nenda kainuke kimafanikio, nenda kainuke kiroho, nenda kainuke kiroho, nenda kainuke kimafanikio. Leo inuka kimafanikio, leo inuka kimaendeleo, leo pona kiafya, leo weza kwa namna yote. Kila aliyekuweka chini leo hana nafasi ndani yako. Kila aliyekuzuia leo hana nafasi ndani yako. Hiyo njia yake leo inapigwa utelezi kwa damu ya Yesu aliye hai. Natabiri juu ya watu hapa, yeyote aliyekupeleka kwenye njia ya uharibifu, neno la Bwana likatiliwe leo. Hizo njia za maadui zipigwe utelezi leo. Mizimu haitakuona, majini hayatakuona, magonjwa hayatakuona, umaskini hautakuona, ufukara hautakuona, kudharaulika hautakuona, kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo pata heshima pale kazini, leo pata heshima pale kwenye biashara, leo pata heshima kwenye mafamilia, leo pata heshima mahali popote. Nenda kavike vazi la heshima, kaheshimike uingiapo utokapo. Hiyo roho ya aibu haitakupata kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu asaidie watu wake. Mungu asaidie watu wake.
Akasema nitakupandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, nitaimarisha miguu yako mwambani. Akaimarisha hatua zangu. Mungu akaimarisha hatua zako. Mungu akaimarisha hatua zako. Mungu akaimarisha hatua zako. Mungu akaimarisha hatua zako, hatua za kazi yako, hatua za baraka yako, hatua ya amani yako, hatua ya mafanikio yako. Sema amina na utafanikiwa. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa ushindi wako. Amen. Mungu akubariki. Hebu simama kwa dakika 2, nataka Mungu afanye kitu chapa kwako sasa. Inua mikono yako juu.